Jina langu naitwa Happiness Mdoshi, nasoma form 2 Nyanza. Ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Nilimwambia Grace leo ni siku yangu ya kuzaliwa, ndo akawa ananimwagia maji. Nikaingia humo, nikakaa humo. Bibi akaniambia nitoke nje, tutamharibia kitanda chake. Nilipokuwa nimetoka nje, ndo Grace akawa amenimwagia maji. Alipokuwa ananimwagia maji, sasa nilikuwa narudi nyumbani kuja kuoga. Nikafika hapo ndo huyo mvulana akanimwagia maji huku, nikadondoka chini. Ndo nikaja huku nikamwambia bibi niangalie, ndo nikavua nguo nikakuta nimebabuka.
Mimi nilijisahau tu nikachukua maji nikamwagia ya moto. Mimi nilikuwa nimetoka kuoga, ndo nikaenda nikavaa nguo, nikamsubiri kwanza, ndo nikamwagia maji ya baridi, ndo nikavalia ya moto. Nilijisahau ndo nikayachota.
Kukimbia kwenda kule wanacheka tu, haka nako kanafuata nyuma yako kadogo. Kufika kule kwa mwanangu hapo kwa wakulu, kumbe kuna wengine wako na wanamwandalia sijui maji ya uchafu ya nini. Kusikia ile mwingine mdogo akachota maji yale ya moto yaliyochemka ya fuko ya ugali, kamwagia mgongoni huko, kakaja anakimbia, "Bibi, njoo nimwagie maji ya baridi." Kasema na mimi mchezo huo nimo tena, toka hapa. Nikamwambia hebu toka hapa, hebu njoo. Akavua nguo akatoa hii nguo akafunua hivi kuangalia kwa amechubuka na nguo na amelowana humu pote, kuja kumfunua vidonda, nikaona tayari ameshachubuka. Nini tena mchezo gani huu? Amenimwagia nani? Sira. Nikaenda kwa mamake hapo.
Kwa kweli hizo taarifa nilizipokea kwa masikitiko sana, kwa sababu si kitendo kizuri alichofanya mwanangu. Kuchukua maji ya moto kumwagia mwenzie wakati walikuwa wanamwagiana maji ya baridi. Nilipata mshtuko mno, yaani niliamka kitandani kwa sababu nilikuwa nimelala. Nikaamka kutoka kitandani kukurupuka kwa sababu mamangu ambaye ni bibi wa yule mtoto mwenzake, kumbe amemaliza kuoga haraka haraka akaja. Maji yalikuwa ya fugo, tumetenga fugo ili waje wakitoka kuoga waje wasonge ugali. Akafika yule nani aliyomwagiwa maji alikuwa amempa mgongo, ikabidi amwagie kwenye makalio. Yule alivyomwagiwa naye akaanguka chini, ndio wakafika pale wakamfunua nguo kumwangalia, kweli kachubuka chubuka sehemu za makalio.